Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na
Sifa kuu ya dola ya kikoloni ni kutisha watu, kugilibu watu, kudhalilisha watu, kuwanyongonyesha watu. Yaani dola ya kikoloni liko pale kuhakikisha kwamba, yani, kwa sababu unajua dola, nitaeleza baadaye kidogo dola maana yake nini. Yaani hiyo ndio polisi anaita kutii bila shuruti. Hiyo unachotii bila shuruti niwe nimekubaliana nacho kabla. Yaani mimi niwe ndio nimetunga sheria. Kwa hiyo natii bila shuruti sheria yangu niliyotengeneza mimi. Yaani eti unatii bila shuruti sheria ukushirikishwa. Hakuna kitu kama hicho yani. Unaona ni uchochezi, lakini ni uchochezi wenye mantiki. Hapana. Hebu tusikilizane, tuko darasani. Alafu mimi unajua wale wanafunzi wangu wa chuo kikuu wanajua mimi sipendi mambo ya kushangilia. Unashangilia nini? Tuko darasani. Mimi mifano nayotoa ya kuchekesha, unacheka kidogo unaendelea kusikiliza. Alafu pili, muundo wa, mimi nazungumza mambo ya jumla, si ndio bwana? Polisi wa kutisha, yani hata na watu wa usalama wa kutisha wa chini chini ambao hawajulikani. Yaani kusudi watu wanaogopana. Aisee, unajua waweza ukawa karibu karibu hapa. Why unaogopa nini? Lakini dola ya kikoloni linataka usidai uhuru, ndio maana linafanya hivyo, si ndio bwana? Alafu muundo wa dola ya kikoloni sasa. Hey, ukaburu ni muundo wa kikaburu. Na muundo wa kikaburu unajua unafanyaje? Kwanza kuna eti tawala za kienyeji, si ndio? Alafu na wawakilishi wa serikali kuu kwenye tawala za kienyeji. Unanielewa? Kuna native authority, si ndio bwana? Yaani ambao ni machifu, na ukiwa chifu ukaonekana unaanza kukubalika unapelekwa mafia huko. Yaani ni native authority kama ya makaburu, yaani ya kina Buthelezi, ya kina Matanzima, ya Bantustan. Unanielewa? Yaani mfumo wa kikoloni, hata na hiyo tawala ya kienyeji so called native authority ni ya mamluki. Ni watu ambao wamepewa uchifu, lakini kwa sura ya nje ni kama anatokana na mila na desturi za hapa, lakini ole wake aanze kuzungumza mambo ya uhuru, anaondolewa, si ndio? Wale ambao mnasoma historia mtaona hiyo. Kwa hiyo huyu native authority yuko pale kama kiini macho. Mwenye mamlaka pale ni huyo ambaye ametumwa na serikali kuu, huyo DC, huyo provincial commissioner. Unanielewa? Yaani eti umeweka serikali ya natives na hawa, yani ndio walikuwa wanajitawala wenyewe, si ndio? Mahali pengine walichukua, yani walikuwa wanachukua mtu walikuwa wanajitawala wenyewe. Alafu wewe unamwekea DC afanye nini sasa? Anamfuatilia eti, eh? Anamwangalia, wewe usiende huku, usiende. Wewe unachaguliwa na nani? Mimi walao nachimbuka hapa. Sasa wewe DC umekuja hapa kufanya nini? Kwa mkoloni amekuja kukuangalia kama wewe unafanya mambo ya kimamluki vizuri. Maana wewe ni mamluki tu. Yaani wewe ni kiini macho kwamba wewe ni native authority. Wewe ni kibaraka tu. Si ndio bana? Kama unakumbuka Afrika ya Kusini, ndio maana nasema makaburu walitengeneza vitaifa feki. Wakaviita Bantustan. Vilikuwa na wakina Chief Matanzima, Buthelezi, si ndio bana? Yaani anatembea anajifanya kama ni kiongozi. Lakini hamna kitu yani. Anawakilisha wakoloni yani. Unanielewa? Sasa ndio utawala wa sasa hivi, unajua, yani maana yake watu hawajachaguliwa lakini wanaitwa halmashauri yani. Yani madiwani wenyewe hawajachaguliwa na mtu yoyote. Alafu yani hivyo viserikali vya 2019 vile Yani havijachaguliwa na mtu yote. Alafu naambiwa hii ni serikali yenu hii. Lakini angalia hii serikali yenu. Yani unakumbuka hapa Dar es Salaam, yani mkurugenzi wa jiji anamchezea meya. Wewe umewahi kuona kiroja kama hicho? Yani ndio dola la kikoloni hilo, si ndio? Yani mtu aliyeteuliwa anamchezea mtu aliyechaguliwa. Nani anatakiwa kutoa mamlaka? Nani anatakiwa kuwa na mamlaka? Nani anatakiwa kuwa na madaraka? Sio aliyechaguliwa? Au walau aliyechimbuka kwenye taratibu za kimila za watu wa pale basi, si ndio? Hata kama ni umachifu, si ndio bana? Si wana mabaraza yao na taratibu zao, lakini huyu hamna kitu. Unanielewa? Hili ndio dola la kikoloni hilo. Unaanza kupata picha dola la kikoloni linavyofanana na dola la sasa, eh? Yaani huyo DC anakwenda kufanya nini? Ngazi ya taifa tujifanye kwamba kuna uchaguzi huru, si ndio bana? Ngazi ya taifa walau mtu aliyechaguliwa, si ndio? Anashirikiana na nani? Na bunge la watu waliochaguliwa. Tujifanye kama, tujiondoe fahamu kidogo, tujifanye kama yani wamechaguliwa kweli. Lakini walau ni kwamba anayetoa maamuzi amechaguliwa ngazi ya taifa, na maamuzi yake anayapeleka bungeni, watu waliochaguliwa wayachuje, ndio yanakuwa sheria. Unanielewa? Huyo mwendezake lakini alikuwa anaamua, anatembea na hela. Haya, hiyo hela kesho itafika. Ya nani? Juzi hapa, yani mwendezake alishaondoka zamani, nimemsikia waziri mmoja nikatetemeka kabisa. Anasema tena mama hela ameshaleta. Yani mama anatoa hela. Yani mama anatoa wapi hela? Hela inatokana na budget inayopitishwa na bunge, si ndio? Sasa habari ya mama ametoa hela imetoka wapi? Hata na wakati sisi tuliishi wakati wa Nyerere, hakuna mahali ulikuwa unasikia eti Nyerere ametoa hela. Nyerere atoe hela, ametoa wapi? Yeye kama ana mapendekezo anayapeleka bungeni, wanayachuja, si ndio? Yakitoka sio sio yake tena. Huwa nasikia hata na viroja eti mtu eti ilani ya chama eti na yenyewe inatekelezwa kama ilivyo. Allah! Yaani inamaanisha bunge la nini sasa? Ilani ya chama ni mapendekezo yanapelekwa bungeni na hayapeleki kama ilani ya chama. Hiyo umeipata wapi? Yanapelekwa kama hoja za mawaziri, yanachakatwa, yanawekwa vizuri, si ndio bwana? Inakwenda kama hoja za mawaziri, inakuwa bili, hafu inapigiwa kura, ndio ikitoka ndio inatekelezwa. Unanielewa? Sasa lakini wakati wa mkoloni hii haipo. Yaani wanaofanya hivyo wako kule Uingereza, si ndio bwana? Uingereza walikuwa wanachaguana. Lakini huyu governor anapoletwa hapa ni kama ameletwa kwenye province ya Tanganyika, si ndio bwana? Na yeye anachagua watu wa kumwakilisha ma province wenzake. Na yeye anachagua ma province wenzake, si ndio bwana? Okay? Kwa hiyo mfumo wa kikoloni, huo wa kikoloni ndio tuliendeleza baada ya uhuru. Tumeondoa yule governor, tukaweka huyu aliyechaguliwa, alafu tukampa mamlaka kwenye katiba ya 62, hiyo katiba majanga ile ambayo wakina Deus Kibamba wanaita katiba majanga, ni ile ya 62 ile. Maana sasa rais akawa mfalme, si ndio bana? Okay? Yaani yeye anateua kama governor, anateua ma DC, kila kitu, si ndio bana? Na alafu wale waliochaguliwa au anapitisha kwenye ngazi ya wilaya, wao wanapitisha mapendekezo yao, na wenyewe wamewekwa kama maboya tu, yani hawana mamlaka yoyote tena. Hata na mamlaka ya kwa mfano kukusanya kodi nyingi imetolewa kule, imewekwa kwenye serikali kuu, si ndio bana? Yani hata na barabara walizokuwa za mitaani eti zinasimamiwa na TARURA. Yani matokeo yake ni kwamba yani ndio maana hazitajengwa mpaka maana kila mtu anakuwa kama omba omba hivi, hata na kabarabara kanako pita kachochoroni kwenu pale eti mpaka mamlaka ya TARURA. Yani nyie watu wa mtaa ule mmeondolewa madaraka na mamlaka ya kuamua, mkachangishana ndio kodi. Kwani mkichangishana si ni kodi? Si ndio bana? Hapo mkafanya mambo yenu, si ndio bana? Okay. Kwa hiyo kumbe darasa limekwisha, nilikuwa ninanoga. Kwa hiyo Baada ya ukoloni tukatengeneza dola, na hii naitamka kwa kukumbuka Profesa Baregu na Profesa Mvungi, kwa sababu hawa tulikuwa tunazungumza sana juu ya dola la kikoloni ambalo tumerithi. Tukaondoa tu rais, baada ya governor tukaweka rais, alafu tukalibakia hilo hilo, kwa sababu duniani kote, hata na wenzetu Kenya hapa, mtu anayetoa maamuzi ni mtu aliyechaguliwa, anayetekeleza ameteuliwa, na kuteuliwa kwake kunakuwa ni tume ya uteuzi, na iko kwenye Jaji Warioba kama alivyokuwa anaeleza mwanangu Mbowe. Yaani ni tume ya uteuzi, mnaomba, mnachujwa. Tena Kenya uliona juzi hapa, yani jaji mnachujwa hadharani. Kwa hiyo yani kama jamaa mmoja aliyekuwa sijui DPP akafanya madudu, wangemweka hadharani ahojiwe na wengine walioshindana naye, asingepata. Lakini sasa kwa sababu ni rais tu anateua, basi anapita juu ya maa. Kwa hiyo nataka nisisitize mambo mawili ambayo ni muhimu. Moja, dola ni dhana inayobebwa na mamlaka tatu kuu: mahakama, hiyo ndio dola, serikali na bunge. Lakini hiyo serikali katika dhana ya utawala bora haiwezi kupitisha kitu bila kupitia ndani ya bunge. Na mahakama kama ikikosewa kitu, mahakama iliyo huru itamuhoji kila mtu. Lakini muhimu zaidi ni kwamba hao watu wa serikali hawatakii kuweko bunge, na hii ndio alikuwa amesema Jaji Warioba, sio bana? Okay, mawaziri wasio wa bunge, wao wanakwenda pale kutoa ushahidi. Sasa wewe umetengeneza mapendekezo, alafu wewe unaingia bungeni, alafu na wewe unapiga kura juu ya mapendekezo yako.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu ya 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.